Alexander TV for professional update.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na moja kati ya waigizaji mashuhuri ambao wanafanya poa, namzungumzia Steven Daniel Kilozo, moja kati ya wasanii ambao wanapatikana pale katika timu ya Kuza Team, au sio bana? E bana, tutazungumza naye mbili tatu kuhusiana na kazi yake ya uigizaji. Mshikaji anafahamika kwa jina maarufu kama vile Elocho. Tuko na picha behind the camera, tutapiga story na mshikaji. Mambo vipi?
Salama.
Uko freshi?
Ya, tunamshukuru Mungu tu.
Mishe poa?
Poa tu.
Oh yeah.
Yeah.
E bane, kwanza mimi nitataka kwanza kujua before mwanzoni kabisa, wewe binafsi kama Elocho ulijiungaje na Kuza Team?
Mimi kwa kujiunga zaidi sana kwenye Kuza Team, naweza nikasema sisi pengine ndo waanzilishi wa Kuza Team.
Oh yeah.
Kwa sababu tulikutana na Eli. Eli pia alikuwa ametumwa pia na Global Media.
Director Eli.
Ya, hapo ndipo alipoanza zaidi sana kufanya mchakato wa kutafuta wale ambao watakaojiunga pia na Kuza Team. Na ndo ilikuwa performance ya kwanza. Hapo ndipo tulipoanza kujiunga na Kuza Team.
Okay.
Yeah.
Poa. Kuna mambo mengi ambayo tungezungumza lakini naona muda umebana. So kuna vitu baadhi ambavyo tutataka kuelewa kwa sababu ni maswali mengi ambayo yamekaa kwa mashabiki. Kwanza ishu yako na Dorcas mpaka sasa hivi imekaaje? I mean, mawasiliano yenu ya kikazi.
Mawasiliano yapo kwa sababu hatuwezi tukatengana kifo, kwa sababu ndo sayari ambayo Mungu pia ametuleta. Na tumetoka kwenye sayari nyingine, kwa nini hajatuumba kwenye mpira? Tumeumbwa kwenye uigizaji.
Yeah.
Tunahitajika zaidi sana kukizingatia na kukijua. Tumeumbwa kwenye sayari ya maigizo, inabidi tupendane na tushirikiane. Issue iko poa.
Kwa mnapendana? Yeah, nataka kujua.
Kupendana?
Yeah.
Yeah, tunapendana.
Mnapendana kikazi. Yeah. I mean kikazi yeye. Ona umefikiria wapi?
Tumependana kikazi ndio.
Aya, poa. Bado hapa ni mshikaji wangu. Kwa hiyo tunapopiga story mbwembwe waga ni nyingi sana. Sasa bana, kuna mambo mengi ambayo yanasemekana kitaani kusema kwamba sasa hivi Dorcas hafanyi kazi na Kuza Team na ni kitambo sana, lakini kihini hasa cha kuondoka kwa Dorcas ni kama vile kimebaki kama pengo kwa mashabiki, hatuelewi ni nini.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli kabisa. Naweza nikakwambia kiufupi kwa sababu ni story ndefu, lakini hapa nitakwambia kiufupi, nipo busy.
Tunakupa muda uzungumze.
Oh, okay, it's fine.
Yeah.
Ya, ni kweli kwa sababu unaweza ukaishi na mama yako, ukazaliwa, akakuzaa, ukaishi naye, lakini sometime kuna vipindi ambavyo unaishi peke yako katika maisha.
Yeah.
Au unaweza ukakomana na baba yako au kuishi na dada yako, lakini kuna kipindi fulani kinatokea zaidi sana yupo mbali na wewe uko mbali.
Oh yeah.
Ya, kutokana na changamoto pia na mipango ya maisha yalivyo.
Yeah.
Ndivyo maisha yanavyobadilika.
Oh yeah.
Ya, nahisi hii ni kazi ambayo tunaifanya.
Yeah.
Tunafanya kazi na kila mtu kwenye Kuza Team ana mkataba wake.
Oh yeah.
Ya, hivyo Dorcas yupo kwenye mkataba mwingine wa management nyingine, lakini kwa kufanya naye kazi inawezekana kwa sababu ya sayari yote wote tumeumbwa huko.
Mkiunganishwa na mtu.
Ya, tukiunganishwa na mtu na mtu akihitaji zaidi sana hii inahitajika tufanye hii na mtafute huyu, basi ni mambo ya mawasiliano na tunafanya kazi kwa pamoja.
Yeah. Yeah.
Ya, lakini nahisi tunaongea vizuri, tunawasiliana vizuri, kikazi pia tuko pamoja.
Oh yeah.
Japokuwa anafanya kwenye management nyingine na mimi nipo kwenye management nyingine ya Global Media.
Ya Global. Oh yeah. So unapoulizwa kiufupi, kwa nini mliachana na Dorcas, unaweza ukajibu nini?
Kwa sababu ya kazi.
Mlikorofishana kikazi, kwa mligombana pale?
Hapana.
Shida nini?
Mkataba wa kazi. Ndio maana mtu akiniuliza eti kwa nini tumeachana na Dorcas, nitakwambia kwa sababu wa kazi. Anaenda kufanya kazi huku na mimi ninabaki kufanya kazi huku. Unajua mnaweza mkafanya kazi lakini majukumu yakawa tofauti. Wewe utafanya kazi hapa, huyu mwingine atafanya kazi hapa, lakini wote inaitwa mnafanya kazi ya.
Yeah.
Kwa sababu ya kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Watu wanasema kwamba pale mlikuwa walikuwa wanasema ni ile yani kumnyonga, kitu kama hicho, nizungumze kwa lugha hiyo kwa sababu wanasemaga haki yake mpeni.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini kwa unyonge wake haki hakuwa anaipata. Kitu kama hicho unaweza kukizungumzia vipi?
Watu wanaongea.
Na ndio maana tumekuja kwako ili tujue.
Okay. Watu wanaweza wakaongea uongo ama ukweli. Lakini kuongea Yeah, lakini ili upate zaidi sana kuhakiki maneno ya mtu au maneno ya hao watu ambao wanaongea maneno kama, inabidi kumfuata yule mwenye kitendo chenyewe anachotendewa.
Mkataba ikawa kisingizio, okay? Na ndio maana tumekuja kwako wewe.
Yeah, sio mimi ambaye ninatendeana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema eti mimi mambo yako poa, maana mimi na mkataba wangu, Mama Elocho ana mkataba wake, Dorcas ana mkataba wake. Kwa hiyo kama sijui anamnyonga sehemu gani sijui, lakini mimi nahisi kwangu mimi nipo sawa na kwa watu wengine tuko sawa, lakini hayo maneno ya watu hayo, maneno ya watu hayo.
Wanapokuuliza hoja ya Dorcas waga kama unapata ukakasi sana katika kujibu.
Hapana. Inabidi niongee kile ambacho nachokijua.
Hapana. Kwa mkataba inakuwa ni cover.
Mkataba yani ni cover ndio. Yani yeah.
Ni cover. Ni cover.
Yeah.
Lakini ukweli wa mambo unabaki inbox.
Si ndio.
Ndio.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukaongea na vingine ambavyo utakuja kuongea kesho.
Okay.
Yani kama akiba.
Kwa mkataba ni leo. Unaelewaje hiyo? Mkataba ni leo.
Ni siku zote, sio leo tu. Yeah, ni siku zote. Yeah, na mkataba una mwanzo na mwisho. Mkataba wako ukisema eti mwanzo utakuwa hivi, mwishoni utakuwa hivi, lakini sidhani kabisa kama Global Media anaweza akamkorofisha mtu kwenye mambo yake, kwa sababu mimi ninavyomjua kaka mkubwa ni mtu pisi sana, tena sana, na ni mtu msikilivu sana, maana hawezi akakuzuia riski yako, kwa sababu anajua kitu gani ambacho unachokifanya na kipaji ambacho ulichumbwa nacho kinatakiwa zaidi sana kikusaidia nini katika maisha.
Yeah. Oh, yeah. Oh. Yeah.
Na hisi haiwezi akafanya utopolo kama huo. Yeah.
Kwa hiyo unamalizia kwa kusema kwamba aliondoka kisa nini?
Aliondoka kisa mkataba uliisha.
Wa kwako uliendelea.
Wakangu uliendelea.
Oh, yeah. Bana, inasemekana pia kwamba pale kulikuwa na mambo mengi kama wewe ulikuwa tayari ushaanza figiso figiso zako kwa yule bimdada, alafu akawa amechoshwa na tabia kama zile. Issue kama hiyo iliwahi kutokea before?
Ishi kama hiyo. Fununu za watu haziwezi zikakosa. Unajua Mungu alimuumba kila mtu na kinywa. Ingekuwa endapo Mungu amekuja na naumba kila mtu anakufuli mdomoni, aongee kila ambacho anachokiruhusu yeye. Laiti leo hata dunia ingekuwa na peace.
Yeah.
Lakini kila mtu anaongea vile ambavyo anavyojisikia. Na sisi wanadamu hauwezi kumfunga mtu aongee uongo ama ukweli. Kwa hiyo ni mambo ya watu tu.
Oh, yeah.
Lakini mimi niko poa, mimi niko fresh zaidi sana. Yeah.
Lakini uliwahi kutoka naye
Skendo hazikosi katika maisha ya mtu.
na ndio maana unaendelea naye.
Hata kama ufanye kazi, yani lazima skendo zitakuwa mbaya ama nzuri.
Kwa hiyo unazidi kumfuatilia ingawa hafanyi kazi. Ni mtu wako eh?
Ya, nitakosaje kumfuatilia?
Ni mtu wako.
Namfuatilia sana, ni mtu wangu ndio.
Unampenda sana. Ya, hapo ndo ambako kuna issue hapo. Unampenda sana.
Kwani tu wakati Mungu alisema tu upendo ni tunda la Roho, tutakosanaje kwanza kupendana? Tupendane, hata na wewe pia ninakupenda. Yeah.
Lakini kwake ni upendo tofauti sana.
Kwake ya kunaweza ukawa tofauti ndio. Wa kazi ambayo unaifanya na kazi ambayo unaifanya wewe ikawa ni upendo ambao uko tofauti. Hata mimi upendo wa mama yangu na upendo wake ukawa tofauti. Ya upendo haupo sawa sawa. Kwa kuna mtu unampenda hivi, kuna mtu unampenda hivi, kuna mtu unampenda hivi. Nampenda kwa sababu ya kazi tu.
Ulisema amesha saini sehemu nyingine.
Yeah.
Ina maana ulikuja kuona kama da siwezi nikafanya na mtu ambaye natoka naye karibu, kwa akiwa upande wa pili ni fresh, au sio bana?
Hapana. Hapana.
Ya, unajua wanasemaga ile kukaa karibu sana, mazoea nini?
Hapana. Hapana, naweza nikasema hapana. Yeah, tena hapana, tena hapana yenye kuwa na herufi kubwa.
Hapana.
Naanza nayo hapana tena yenye kuwa na herufi kubwa, kwa sababu ya maendeleo ya kila mtu, anajua jinsi gani anavyopata kipato kwenye mkataba wake. Yeah. Kwa ndio hivyo, hapana kwenye herufi kubwa.
Hapana.
Yeah.
Kwa hiyo hukuwahi kutoka na Dorcas
Kutoka vipi maana?
kimapenzi, I mean.
Kimapenzi. Kimapenzi.
Yeah.
Kimapenzi kwenye movie labda.
Kwenye movie, lakini kwenye real life hakuna.
Yeah. Real life maana yake nini njomba?
Maisha ya kawaida haya.
Maisha ya kawaida, maisha ya kawaida bado bado kidogo.
Bado bado. Ila utakuja kutokea pale.
Kidogo, yeah. Bado bado kidogo.
Una ukakasi mwingi katika kujibu. Unaielewaje hii baba?
Unajua bado bado kidogo.
Yeah.
Yeah, bado bado kidogo. Lakini kama Mungu ametupangia na itakuja kutokea, ndio itakuja kutokea.
Yeah.
Lakini bado bado kidogo.
Ni mzuri yule.
Ni mzuri ndio.
Yeah, unampenda sana.
Inawezekana ndio ama hapana kwenye sayari ambayo unaifikiria, lakini sivyo.
Bana, kama kawa hapa Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na Pichen behind the camera, tunapiga story na Steven Daniel Kilozo, anafahamika kwa jina maarufu kama vile Elocho. Of course kuna mambo baadhi ambayo tulizungumzia kuhusiana na mahusiano yake na Dorcas, ilikuwaje mpaka Dorcas asifanye kazi na Kuza Team na kadhalika. So ebane, kuna kitu ambacho hatujakielewa. Hivi mara mwisho kuzungumza na Stafa mwigizaji ilikuwa ni lini?
Alexander TV for professional update.